Bwana mtazamaji wa 7 Media bwana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana, sio mapiano peke yake, bali mziki mzima wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Bwana Chino, unakuwaje ndugu yangu?
Safi kaka, shwari kabisa.
Shwari. Bwana, kwanza hongera sana ndugu yangu, hongera sana kwa sababu wewe ni miongoni mwa wasanii ambao watu walikuwa wanadhani kwamba huenda ukawa ni msanii wa muda mfupi tu, yani wa msimu, kama ambavyo wasanii wengine wanakuja wanavuma alafu wanapotea. Kitu gani ambacho kimekufanya uendelee kuwa na consistency kubwa na kuwa vile ambavyo watu tofauti na ambavyo watu walikuwa wanatarajia?
Ni ufanyaji tu wa kazi kwa umakini, lakini pia kuheshimu watu na kuheshimu nafasi niliyoipata. So ukiona mtu anakuja afu anapotea, ujue alipata nafasi afu hajaheshimu hiyo nafasi, kwa sababu nafasi haiji kama ugali. Ndio maana unaona kila mtu ana hii nafasi ambayo mtu anapata. So that's why umeona mimi niliheshimu nafasi na nimeitunza na leo niko hapa.
Miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Chino wamevimisi sana ni kuisikia tena kolabo ya Marioo na Chino. Labda watarajie chochote kutoka kwenu kwa kipindi hichi?
Yeah, tajie kwa asilimia zote, kwa sababu yule ni mzee wangu. Yule ni ndugu yangu, ni bosi wangu, tumetoka mbali sana. Na maisha tuliotoka ni makubwa kuliko ambayo tunaishi sasa hivi. Kwa hiyo siwezi nikamkosea heshima kiasi cha kupitiliza, siwezi tena kunipa nafasi ya kufanya kazi pamoja.
Tuliona juzi ilikuwa ni South Africa. Hivi ilikuwa ni South kweli, si ndivyo?
Yeah.
Ulikuwa na project gani ambayo ulikwenda kufanya kule?
Ilikuwa ni hii video, lakini pia ilikuwa project ya wale jamaa wa Costa Titch wale.
Okay.
So nilienda kwa project mbili, project yangu binafsi, lakini jambo la wale jamaa wa Costa Titch.
Hii ya Costa Titch kuna watu kama hawajaelewa. Hivi wale jamaa hii imekaa vipi? Unajua iliwashtua watu wengi sana. Imekuwaje sasa Costa Titch na Chino? Hebu kidogo watu waeleze ili wajue kidogo ilikuwaje issue.
Watu bwana wanapenda tu masiala bro, lakini ni jambo ambalo liko wazi tu. Umeona bwana, ni nyimbo ambayo ilikuwa planning kutoka ya Costa Titch. So katika familia na management zake zilivyokaa zikaona kwa ajili ya upendo na kumwenzi waiachie sasa hivi, na wakaona waiachie kwa tofauti kwa kushirikisha baadhi ya wasanii ambao wanaamini kwa wao wamejiridhisha pia kuwepo katika project na itakuwa kubwa, na mimi ni kama mmoja hapo ambaye nimechaguliwa.
Kwa hiyo walikuchagua wenyewe.
Yes. Yeah.
Bana, hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Lakini pia tukija kwenye project ya Tiririka, tunaona umeshoot video South. Ni kitu gani ambacho kimekuwa cha tofauti sana kwenye kushoot video South na vile zile video ambazo labda ulikuwa unashoot Bongo?
Cha tofauti South location kadhaa, lakini zinakuwa video inakuwa kali. Yaani location inaweza kusema 5 tu. Lakini Bongo location unaweza kupiga hata location 20 katika video moja.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo huo ndio tofauti.
Na kwenye upande wa gharama labda hujapitia chochote changamoto? Kwa mfano unajua unapokuwa unashoot video Bongo, unajua maskani ni pale tu, kwa lolote linatokea chapu mtu anaweza akasolve. Labda kwa upande wa South Africa ulipokuwa unashoot project yako ya Tiririka, changamoto gani ambazo labda ulikutana nazo?
Actually always video inakuwa na changamoto, iwe Tanzania iwe nje ya nchi. Lakini tu utofauti kule ni nje ya nchi na sina nayemjua, sio kwetu. Kwa kila kilichofanyika ni kilikuwa kwa gharama. At least hapa mtu anamwambia Asmani beba boda boda, boda boda, Asmani boda boda beba madansa watano walete, na akaja nao. Lakini tofauti wa kule haina hiyo. Kila unayemwangalia umjui, kwa lazima uspend money tu kuweza kukamilisha jambo lako.
Okay. Bana, kwa kumalizia, kuna watu ambao walikuwa unajua hapa nyuma nyuma ilikuwa ina trend sana swala zima la wewe kuwa na kiasi cha pesa ambacho watu wengi walikuwa wanashangaa sana. Bora kama Chino anaishi vizuri sana, ni huu mziki ni nini? Sasa ikaja ikabuka mengine kwamba labda kwa sababu ana mchumba wake yule ambaye kidogo anaonekana kama sio mbongo, wewe ndo anamzingatia kwenye swala zima la pesa. Hii imekaaje?
Unajua watu hao ndio wanakusupport. Watu hao pia wanaweza kukupoteza. Lakini watu hao wanaweza kuvunjisha tamaa watu wengine na kuwafanya wasanii wengine, kwa sababu unajua bro, kuwa msanii ni moja, riziki ni pili. Umeshanielewa sijui. Kwa hiyo unakuta kuna msanii mwingine anajulikana ambaye kama mimi, lakini anajikuta hana riziki kama yangu. Akawa hana idea mbaya ya kufanya vitu vibaya, lakini kutokana na maneno ya watu na vile ambavyo watu wanaongea akamfanya akaingia katika makundi mabaya. Lakini ukweli ni kwamba ni kazi tu, na ukiweza kujipanga mapema Ina maana utaitengeneza biashara yako vile ambavyo unaitaka wewe. Unaona hata kuna maduka ya nguo mengine watu wanafaidika, wengine hayafeli. Alafu unashangaa, wewe sio duka la nguo kama langu, mbona wewe la kwako linauza? Au sio bwana? Mimi la kwangu mbona liuza? Lakini unakutana na mpangilio tu wa biashara yako. Wewe biashara yako unaiweka katika mtindo gani ili ikupe faida? Na hiyo pia inatokana na passion na kupenda na kujiandaa. Unanielewa? Sijui ukijiandaa vizuri unapata nafasi utaweza kurupoka. Na mimi show spigi milioni 8. Unajijua, ina maana unajua umuhimu wako. Ina maana wewe umejiandaa. Lakini unakuta mwingine ustaa umekuja tu. Kwa akiitwa hata 200,000 anaenda kwa sababu yeye shida yake kwanza iko star, mademu nini. Alafu akiitwa kwenye show yote anaona kama ni kitu kikubwa, anashindwa kujitambua yeye ni nani au yeye ni nani kwa wakati huo. Kwa hiyo ndio inafanya wengine wanaonekana wanafanikiwa, wengine wanaonekana hawafanikiwi. Ndio maana nitakupa mfano huyu brother yetu pia DIAMONDPLATNUMZ. Si huu muziki ndio amefanya yuko pale, si ndio? Brother Alikiba, ukina Mario na watu wengine. So why mimi iwe kwangu mimi? Mimi nimeweza kutumia nafasi vizuri, nafasi yangu, na ndio ambayo imenifanya nimekuwepo mpaka sasa hivi. Na maana ningeitumia vibaya au nisingejifunza kupitia wakubwa zangu na waona, nisingefika hapa nilipo.
Tumeona juzi kama sikosei Diamond kwenye Insta story yake aliposti video yako. Labda huu ukaribu ambao uko nao wewe na watu wa WCB ni ukaribu wa kazi, ukaribu wa ngoma ama ni familia tu kawaida?
Mimi nafikiri WCB wako karibu na karibia wasanii wote. Na karibia wasanii wote pia wana support kama ambavyo watu wengine wana support. Kwa hiyo mimi nipo kama wao pia, ni sehemu ambayo naiheshimu na ina support watu na watoto kutoka mitaani. So lazima niungane nao, lazima niheshimu kile wanachokifanya pia.
Hamjawahi kuzungumza labda kuhusiana na issue yote ya kufanya kazi?
Hapana, hapana. Nafikiri ikifika hiyo watu wataona tu. Sio haina haja mpaka kuulizwa, hiyo watu watajionea tu. Yeah.
Bwana, asante kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana.